Philemon Kisanga, mimi ni wakili wa kujitegemea na ni leo katika shauri namba 179 baina ya ndugu Hashimu Ali dhidi ya ndugu Pauline, Mheshimiwa Pauline Philip Gekule. Mimi nilikuwa namwakilisha ambaye alikuwa ni accused person ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekule katika shauri hili ambalo lilifunguliwa na mawakili upande wa mlalamikaji ambaye kulingana na hati tuliyoiona ya malalamiko complaint iliyowasilishwa mahakamani, ndugu Hashimu Ali alikuwa akiwakilishwa na mawakili kina Peter Madeleka na wenzake wawili. Na shauri hili leo mbele ya Mheshimiwa Victor Kimario limeweza kuondolewa mahakamani kwa kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali amesema hana nia ya shauri hili liwepo mahakamani kupitia kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo shauri hili likawa limeondolewa mahakamani rasmi, na mheshimiwa alichokitamka mbele ya mahakama ni kwamba Mheshimiwa Pauline Philip Gekule kuwa yuko huru na kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza anaweza kukamatwa tena, lakini endapo kuna uthibitisho thabiti kulingana na hicho ambacho atakuwa amemkamatia nacho. Hicho ndicho kwa kifupi ambacho leo kimetokea mahakamani baada ya mheshimiwa kupokea notisi kutoka kwa wakili wa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye alisema shauri hili alipaswa kuwepo katika mahakama hii ya Babati. Maamuzi yoyote ya mahakama ni maamuzi sahihi mpaka pale yatakapotenguliwa na mahakama iliyo juu yake. Kwa hiyo tunaheshimu maamuzi yoyote ya mahakama, na kwa msingi huo tunachoweza kusema ni kwamba maamuzi ya mahakama ni maamuzi sahihi na sisi tumeyapokea kwa sababu mteja wetu yuko huru. Hapana, mteja wetu alikuwa hajashikiliwa na jeshi la polisi, alikuwa yuko huru, na nilichokuwa nakimaanisha kwamba kwa kusema yuko huru ni kwa sababu alikuwa ana mashtaka ambayo yanamkabili ambayo yalifunguliwa na Bwana Hashimu Ali. Lakini kwa mashtaka hayo ambayo yalifunguliwa na Bwana Hashimu Ali kwa sasa yuko huru, na Hashimu Ali hawezi kumkamata au kumfungulia mashtaka mteja wetu pasipokuwa na udhibiti sahihi. Haki ya rufaa pale anapokuwa hajaridhika na maamuzi ya mahakama fulani. Kwa hiyo hiyo ni haki yake kimsingi, kwa hiyo hatumzuii sisi kukata rufaa, lakini alete rufaa mbele ya mahakama na mahakama itaona kama rufaa hiyo ina msingi, basi itampatia haki ambayo anaitafuta. Na kama mahakama itaona rufaa hiyo haina msingi, basi itaitupilia mbali kama ilivyoitupilia mbali maombi haya ambayo yaliletwa mbele ya mahakama hii ya Babati, lakini mwendesha mashtaka aliona hayana msingi na akaamua kuyaondolea mbali, akisema hana nia ya kuendelea na hili shauri. Na kimsingi ni kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ana haki ya kuingilia kesi yoyote ya jinai kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka na dhamana ya mwisho kwenye mashauri yote ya jinai. Kwa hiyo kwenye shauri la mtu yoyote anaweza akaingia wakati wowote kabla maamuzi kutolewa na akafanya jambo lolote kwa sababu mamlaka hayo amepewa chini ya mujibu wa sheria.